Hello, habari, karibu tena katika chaneli yetu ya JW Sabo Clinic. Anaitwa Dr. Jimmy. Ana leo tutaongelea ni maisha ili uweze kuwa na maisha bora ya afya au kwa afya unatakiwa uishi vipi au ni vitu gani vya kufanya ili uweze kuwa na maisha bora kwa afya. Sasa hivi tumekuwa na changamoto ambazo zimekuwa zikitukumba mara kwa mara, na hizi changamoto zimekuwa zikipelekea vifo, zimekuwa zikipelekea kwa pesa kupotea, na maana magonjwa yanakula era pia. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu kuna mazingira ambayo hatuyatengenezi vizuri kwa ajili ya afya zetu. Sasa hapa kuna njia nzuri kabisa au njia bora za kuweza kulinda afya zetu ili kuweza kutokomeza magonjwa ambayo yamekuwa yakitutemelea mara kwa mara. Nikukumbushe, kama ni mara ya kwanza kufuatilia chaneli yetu, usisahau kusubscribe na comment ili uweze kupata dondoo za kiafya tunazotuma kila siku. Sasa ili tuweze kuwa na afya nzuri, kuwa na afya nzuri na yenye kuwa na mwili safi na wenye afya imara, tunatakiwa kuwa tumefanya vitu gani? Kitu cha kwanza, hakikisha uhusiano mzuri wa kwako na jamii yako, uwe na uhusiano mzuri. Mara nyingi mahusiano haya inaweza ikawa marafiki, jamii, familia na koo kabisa. Yaani ukiwa na mahusiano mazuri na jamii inayokuzunguka na watu wanaokuzunguka, hii hapa ndo kitu cha kwanza ambacho kinaimarisha afya yako ya mwili, mahusiano na kuwa na mawazo chanya. Ukiwa na mawazo hasi, ndugu yangu, muda wote na hauna uhusiano mzuri na jamii na watu wanaokuzunguka na familia na koo, basi jua unapoteza kitu kikubwa. Na mara nyingi hii nimeitaja kama hoja ya kwanza kwa sababu watu wanaidharau na lakini pia inajenga. Inajenga. Ukiwa na uhusiano mzuri ni rahisi kutoka hapo kuweza kwamba niende kwa jirani. Kuna watu unakuta ni majirani kabisa, yani ni majirani lakini hawaongei. Sasa unafikiri hapo unaweza ukawa na afya nzuri? Hapana, huwezi kuwa na afya njema. Lakini pia itakufanya uishi kwa hofu kwamba unamuona ni adui muda wote. Ukikutana naye njiani utajua labda amenifanyia nini. Yani kuna namna mazingira hayawezi kukaa sawa. Kuna watu hata wakienda makwao hawawezi kula vyakula pale makwao. Kama imetokea ni swala la msiba, swala la harusi, unakuta wana hofu, wanakuambia siwezi kula nyama, labda kuna hichi. Kwa hiyo kuna namna ambavyo inakuasili kiafya. Sasa afya namba moja inapatikana kwa kuwa na mahusiano mazuri. Just imagine unaweza ukamove bila kuwa na stress. Yaani hauna hofu ya mtu yeyote. Kwa hiyo kitu cha kwanza, mahusiano mazuri. Kitu kingine cha pili cha kufanya ili kufanya kuwa na afya nzuri na bora ni kuondoa au kuwa nje ya zile tabia hatarishi. Tabia hatarishi kwanza, kuna kutumia sigara, kuna kutumia pombe kali, kutumia bangi. Hizi ni changamoto pia ambazo zina asili afya zetu. Kwa hiyo namna nzuri ya kuondokana na hizi changamoto za kiafya ni kuondokana na zile tabia hatarishi. Tabia hatarishi ndo kama hizo ambazo tumetaja. Wewe unakuwa ni mlevi, unakuwa ni mgomvi, unakuwa ni mvuta bangi, mvuta sigara. Ndugu yangu, huwezi kutengeneza afya nzuri. Kwenye video ambazo zimepita tumeelezea madhara ya sigara, madhara ya pombe na namna ya kuondokana na madhara hayo ya pombe na sigara ili uweze kuwa mtu wa afya nzuri. Lakini pia kitu cha pili ni kupata usingizi mzuri. Yaani kuna vitu ambavyo sisi tunavidharau, lakini hivyo ndo vitu ambavyo ni vya kuchukulia advantage. Usingizi, kulala, usingizi. Kwenye video zilizopita tumeweza kuelezea kwanza faida ya usingizi, madhara ya kukosa usingizi, madhara ya kutumia dawa za hospitalini kupata usingizi, lakini pia namna ya kupata usingizi kwa wale watu ambao hawapati usingizi. Na pia tumeelezea kwenye faida masaa unayotakiwa kulala kwa siku ni masaa mangapi kulingana na umri wako. Ukianzia miezi 0 mpaka 12 mpaka miaka 64 plus unatakiwa kulala masaa mangapi. Na hichi ni watu wengi wamekuwa wafahamu namna ya kulala. Unavyolala kuna faida kede kede. Kwa hiyo ukizikosa zile faida ndo utakuta una pressure, una kisukari, msongo wa mawazo. Kwa hiyo angalia masaa yako ya kuweza kupata usingizi. Lakini pia ili uweze kuwa na afya njema na bora, stress. Stress. Sawa, tufahamu kwanza pia na stress inaweza pia ikawa ni chanzo cha magonjwa mengi, vidonda vya tumbo, asidi, mimba kutoka, pressure, yani inakuwa ni chanzo cha magonjwa mengi na magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo tafuta mazingira namna ya kuondokana na stress, angalia ni kitu gani ambacho kimekuwa kikikutesa na uweze kuweza kukiepuka moja kwa moja. Lakini pia kingine cha kufanya ili uweze kuwa na afya nzuri na imara, hakikisha unacheki afya yako mara kwa mara. Sijajua wewe una muda gani umefanya check up ya afya yako. Unacheki afya yako ili uangalie, je, kuna magonjwa sugu ambayo yananyemelea? Je, kuna changamoto ambazo zinanyemelea? Ili kufahamu mapema, tunasema moja ya njia ya kutibu changamoto ni kulifahamu tatizo na kulifahamu tatizo likiwa kwenye hali ambayo bado halijawa kubwa. Mara nyingi ili vipimo viweze kudetect changamoto, jue kwa kweli imeshakuwa ni changamoto kubwa na imeshakuwa ni tatizo. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kipi? Kuwa na ile kucheki mara kwa mara ili kuangalia kucheki afya yako ambayo wazungu wanasema ni check up. Ukiwa na cheki utaweza kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea kinakuja mbele yako, ni changamoto gani. Lakini sababu nyingi ili uweze pia kuwa na afya nzuri, mazoezi. Yaani ni vitu vidogo vidogo lakini ni vikubwa kwenye maisha yetu, na wengi hatuna hiyo desturi ya kufanya mazoezi. Jamani, kwenye video zimepita tumeelezea faida ya mazoezi. Mazoezi, kwa sababu mazoezi yanafanya blood circulation iwe kuwa nzuri, na kuna faida kede kede za mazoezi. Ndugu yangu, kama hufanyi mazoezi, jua unapoteza vitu vingi sana, vingi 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 sana. Kwa hiyo ukifanya mazoezi kuna namna ya kuondokana na karibia changamoto karibia zote za mwili, kwa sababu mara nyingi tunapendekeza yale mazoezi ya mwili mzima, kushughulisha mwili mzima, kukimbia, kutembea, kuruka kamba ni mazoezi mazuri ambayo pia yataweza kuimarisha afya ya mwili wako. Tukiingia kwenye swala jingine, swala ya kupata muda wa mzuri wa kupumzika, kuondoa uchovu, ni pia ni namna nyingine ya kutengeneza afya yako ya akili, kwa sababu afya pia tunaangalia kwenye akili, inaanzia kwenye akili. Lakini pia lishe. Lishe. Tukiongelea lishe jamani, tunaongelea mawanda mapana sana. Lishe, chakula unachokula ndio kinachotengeneza mwili wako. Ukitengeneza mwili wako kwa chakula kokoto, basi tengeneza kuvuna kokoto. Kwa tofali, vuna tofali. Kwa hiyo kuna namna ya kutengeneza lifestyle ya vyakula tunavyotumia. Kuna vyakula ambavyo inabidi viwe vitumike kwa udogo. Vyakula mara nyingi vya viwandani vitumike kwa uchache. Kuna vyakula vilivyokaangwa na mafuta mengi vitumike kwa uchache. Ni kwa nini tunafanya hivyo? Kwa ajili ya kulinda na afya zetu. Mara nyingi magonjwa yanatokana na mifumo yetu, lifestyle zetu zimekuwa zikitufanya hatuishi maisha ambayo tunaishi nayo mpaka sasa. Ndio maana tunaugua magonjwa mengine hatuyajui, magonjwa mengine ni mapya hatujawahi kuyasikia. Utasikia haya kwa wenzetu hayakuwepo. Kwa nini hayakuwepo? Mlo, sahani yako ndio inaongea kila kitu. Sahani yako ndio inakufanya wewe uishi hivyo ulivyo. Lakini pia kuamka asubuhi na kunywa maji. Amka asubuhi, kunywa maji kabla hujapiga mswaki na kabla hujala kitu chochote. Yana faida kubwa sana. Kwenye video ambazo zimepita tumeelezea faida za kunywa maji, faida za kunywa maji unapoamka kabla ya kufanya shughuli yoyote. Lakini pia jiepushe, angalia kuepuka maji taka. Maji taka tumeelezea. Maji taka ni yale maji ambayo ni machafu yanayozalishwa nyumbani, viwandani au sehemu za biashara, sehemu zote zile chafu, angalia namna ya kujiepusha nazo, kwa sababu zimekuwa na madhara makubwa kwenye afya ya ngozi, afya ya mfumo wa upumuaji, lakini pia afya Kwenye upande wa macho na magonjwa kama yale typhoid, kipindupindu, kuhara, magonjwa ya matumbo yamekuwa yakisababishwa na mifumo mibaya ya maji. Kwa kweli hivyo ni vitu vichache ambavyo ukivifuata, ambavyo ukiweza kuishi kwenye hivyo vitu, basi afya yako huenda isitetereke kamwe. Nikumbushe, kama ni mara ya kwanza kufuatia chaneli yetu, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kupata dondoo zetu za kiafya tunazotuma kila siku. Hapo chini kwenye comment, tuambie hapo chini kwenye comment, je, ni kitu gani kingine kinachotakiwa kufanywa ili tuweze kuwa na afya bora na imara na isiyokuwa ya kutetereka. Karibu ana Mungu akubariki.